Nimesikia mheshimiwa akisema ati shares yenu iongezewe. Itaongezewa namna gani? You already have more than enough shares. Hii Kakamega. And I agree with the Papa wa Roma anasema mambo ya Oliver Twist, but I don't agree. Ati thank you but give us more. Weta, no, no, that's enough for now. Tafadhali, wacha tupatie watu wengine. Tafadhali, sasa nyinyi mumepata. You are okay. You have been rewarded in a commensurate manner with your very many shares. For now, mtulie kidogo. Lakini pale mbele, you can still make a decision to increase the shares. Mimi najua ndio niko na register. Nitaifungua hapo October 2026.
Nyinyi mmesikia muona kama yule Rigathi Gachagua ambaye alibarikiwa na Mwenyezi Mungu akakuwa naibu rais wa Jamhuri ya Kenya, lakini wakati tulikuwa hapa Bungoma na rais na Papa wa Roma akaamka akaambia rais wa nchi ya Kenya kwamba tunakushukuru kwa kupatia kazi vijana wetu, lakini akamwambia kwa Kiingereza that I want to pull an Oliver Twist. We appreciate what you have given us but we want more. Yule Rigathi Gachagua aliamka na kujibu Papa wa Roma akaambia Spika Moses Wetangula kwamba kulingana na kura ambayo tulipigia Rais William Ruto, yale ambayo tumepata hapa Bungoma imetosha na hakuna kitu kingine ambayo tumepata. Leo nasimama hapa kuambia watu ya Bungoma kwamba ile mipango yetu ya kufufua factory ya Nzoia na barabara nyingi ambazo zimekwama, Misikhu Brigadier ikiwemo, yule ambaye alikuwa anasambaratisha ile mipango ni Rigathi Geoffrey Rigathi Gachagua, naibu rais wa Jamhuri ya Kenya. Na sisi tumesema yule Rigathi Gachagua, kazi ni nyingi, masaa ndiyo machache. Hivi karibuni hatatembea, ataondoka kwa kukimbia. Hatakimbia peke yake, atakuwa anakimbia hatua tano, anaangalia nyuma, kisha anaongeza mwendo kasi, anaenda mbio mbio akielekea kijijini mwake, because the country doesn't require a tribal deputy president, it requires a deputy president who will unite every part of our country regardless of whether they voted for our government or they never voted for our government.